Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa uzima na nafasi ambayo imempendeza tena mimi na wewe leo tuonane kuendelea kuiuliza Biblia. Tuonane tena leo kuendelea kuiuliza Biblia. Utofauti tulio nao, matatizo ni ya Biblia au ni matatizo yetu sisi wenyewe? Siku ya jana tulikuwa na somo zuri, na leo pia nahitaji tujifunze somo linalosema ubatizo wa kwenye Biblia. Naomba unisikilize vizuri. Ubatizo, lakini ubatizo huo uliopo kwenye Biblia, sio ubatizo wa dhehebu, ila ni ubatizo namna ambavyo yenyewe Biblia inasemaje. Na kama umekuwa ukinifuatilia tangu awali, tulikubaliana kabisa kwamba tutaiuliza Biblia na hatutaamini maneno ya mtu, ila tutaamini maandiko matakatifu ambayo ndiyo Biblia yenyewe inasemaje kuhusiana na hili swala la ubatizo. Leo hii duniani kumekuwa na batizo za aina nyingi. Mimi nimewahi kubatizwa batizo za aina mbili. Niliwaambia mliokuwa kwenye hii mikutano, nilibatizwa kwa mara ya kwanza nikiwa sijijui. Nilipokuwa mkubwa, nilikuwa nasikia mama yangu ananiambia jina lako la ubatizo unaitwa Henoko Noeli. Sasa nikawa namuuliza mama ilikuweje, ndo akanihadisia kwamba nikiwa mdogo nimezaliwa nilibatizwa kwa kumwagiwa maji kwenye kichwa, na nilibatiziwa kanisani, tena tu si mbali sana na hapa. Lile kanisa liko, kama unaifahamu ofisi ya uhamiaji hapo Kurasini, ile ofisi ya uhamiaji tu iko opposite na hilo kanisa hapo la Lutheran. Kwa mara ya kwanza nilibatiziwa pale kwa maelezo ya mama, na kwa mara ya pili nilibatizwa mwaka 2003, na ubatizo huu ulikuwa tofauti na wa kwanza. Huu nilibatizwa kwa kuzamishwa kwenye maji mengi, tena katika bahari hiyo ya wanaita bahari ya India, eh?
India.
Yeah, nilibatiziwa hapo. Lakini nimewahi kuongea na watu tofauti tofauti. Niliwagusia siku moja hapa, kuna mtu mmoja aliniambia yeye kanisani kwao ubatizo unashika vidole hivi viwili vya mbele kwa mikono yote miwili, unachapwa viboko 40 na usishike mananili. Yani ukishika umefuta ubatizo, unarudi kwenye darasa la nini la ubatizo. Yani bado huja qualify kubatizwa. Kwa hiyo unabidi uende mpaka kwa mchungaji ushike vidole, mchungaji anakupa stiki, fimbo makini moja baada ya nyingine, na ananiambia hana haraka, anatandika kwa kupumzika, yani rata, alafu anasema haleluya, na wewe unaitandika unaitikia amina. Kwa ananiambia kuna wakati sauti inabadilika, rata haleluya amina, rata haleluya amina. Maana zinatakiwa fimbo ngapi? 40 za makario, na ukigusa umefuta. Kuna watu wanamwabudu Mungu kwa mbinde kweli kweli. Lakini mmoja alinihadisia, yeye anasema unawashwa moto mkali namna, anasema upana wa ule moto ni wanapima hii mikono wananyoosha miwili na nusu, moto unawashwa mkali, alafu wewe unatoka umbali utakaochagua mwenyewe spidi, alafu upite kwenye ule moto rapa mpaka ng'ambo ya pili, usiungue hata nywele. Yaani ikitokea, maana ukifika mwisho kuna mashemasi wanakukagua, huyu ametoka hajaungua, akakuta nywele ziliungua, unarudi kwenye darasa la ubatizo. Bado hujawa na qualification za ubatizo. Kwa nini? Umeungua na hutakiwi ufanye nini? Uungue. Lakini hebu tuache ubatizo hizo ambazo kiukweli hata neno hilo kwenye Biblia halipo kwamba kuna ubatizo wa moto. Nimewahi kuona tu wa Roho umetajwa, lakini sijawahi kuona ubatizo Mtu kachomwa au kapita kwenye moto ama amechapwa viboko ambavyo nimevisema. Sasa chukua Biblia yako wewe uliokuwa kwenye mkutano pamoja na karatasi ama notebook ulio nayo. Lakini nimefurahi kupata ujumbe kwamba wako wanaotusikiliza wakiwa majumbani. Nikuombe na wewe uliye nyumbani hapo, kama una Biblia yako ama una sehemu ya kuandika, then baadaye utafuatilia, je, tulivyovisema vipo kwenye Biblia? Mathayo 28 fungu la 9
Mathayo sura 28 fungu la
19.
neno linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Ndio. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
kuwa wanafunzi.
Cha kwanza ambacho Yesu anaagiza, anasema twende tukayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maana yake kujifunza nao. Hayupo mwanafunzi kama hakuna wa kufundisha. Kwa hiyo hata sasa kwenye huu mkutano tunajifunza kile ambacho Mungu aliagiza tujifunze.
Amina.
Na wa kwanza sio sisi. Matendo ya Mitume 2 fungu la 38.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 neno lasema, Petro akawaambia,
Ndio. Petro akawaambia
tubuni mkabatizwe.
wakati akiwafundisha, nitasoma mbele, wakamuuliza swali, Petro, tufanye nini sasa? Petro akawaambia, cha kwanza tubuni. Na ili mtu atubu ni lazima kwanza afundishwe ili ajue kosa liko wapi. Mfano, mtu mmoja wakati natoka hapa alinifuata akaniambia, Pastor, nakushukuru sana, nimeishi nikiteseka na masuala ya mtu akifa anakwenda wapi. Sasa nimeelewa. Maana yake huyu mtu kama zamani alikuwa na ibada za watu waliokufa, Biblia inamwambia kama ameelewa, hatua ya kwanza anapaswa atubu. Petro anasema tubuni, kisha
Tubuni mkabatizwe
alafu kisha kutubu kuna kitu kinachoitwa ubatizo, yani kubatizwa,
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
na kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
mpate ondoleo la dhambi zenu,
Na ubatizo huu ni kielelezo cha ondoleo la dhambi.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Na huyu Roho Mtakatifu anapokelewa kwa waliojifunza, wakaamini, wakabatizwa. Sasa wanapewa bonus ya uweza wa Roho Mtakatifu maishani mwao. Ni zawadi. Luka 7:29
Luka sura ya 7 mstari nao wa 29 neno la Bwana linasema, na watu wote na watoza ushuru
unasema na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, cha kwanza walikiri haki ya Mungu, ya kwamba hiki kilichosemwa na kimetoka kwa Mungu kweli, sasa hiki ni cha Mungu.
waliposikia hayo walikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Wa Yohana, nitausema mbele hata usiwe na wasiwasi. Hapa kote nataka tuangalie ubatizo. Ubatizo. Waraka wa kwanza wa Petro 3:21
Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 21 neno linasema, mfano wa mambo hayo
linasemaje? Mfano wa mambo hayo.
ni ubatizo
Yaani huu ubatizo huu tunaotaka tujifunze leo ni mfano wa mambo fulani fulani. Mambo gani?
unaowaokoa ninyi pia siku hizi.
Na hiki kielelezo ni miongoni mwa qualification, mwa vigezo vya wokovu wa maisha yetu. Swali sasa, ubatizo ni lazima? Hivi unajua mpaka sasa hivi sijasema ubatizo wa aina gani, tunapaswa tubatizwaje? Huu ubatizo ni lazima, kwani siwezi tu kumwamini Mungu ikatosha. Ni lazima na mimi nibatizwe. Na kwa nini ni lazima? Kitabu cha Mathayo 3:16-17.
Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 16 mpaka 17 neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Sasa hivi namzungumzia Yesu mwenyewe alipokwisha kubatizwa. Yani Huyu Yesu niliyokuwa nikimsema hapa, ambaye ni kielelezo chetu, yeye mwenyewe alibatizwa.
Mara akapanda kutoka majini.
Maana yake alikuwa chini ya maji, sasa akatoka chini ya maji.
Na tazama mbingu zikamfunukia.
Biblia inasema mbingu zikamfunukia.
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, Akija juu yake. Endelea.
Mstari ule wa 16, 17.
Na tazama.
Na tazama.
Ndiyo.
Sauti kutoka mbinguni.
Sauti kutoka mbinguni.
Ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye.
Ikisema, Yesu Kristo alibatizwa. Ubatizo gani? Ndipo tunapoelekea. Maana kielelezo chetu sisi wote tuliokuwepo hapa ni Yesu Kristo. Lakini swali langu ni hili la kwanza, kwani ubatizo ni lazima? 3:3 mpaka 5 Injili ya Yohana.
Neno linasema.
Linasemaje?
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akamwambia.
Akamwambia.
Amini, amini nakuambia.
Amini, amini nakuambia.
Mtu asipozaliwa mara ya pili.
Mtu asipozaliwa mara ya pili Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme. Nikodemo akamwambia.
Nikodemo akamwambia Yesu,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Hivi inawezekanaje jitu zima lizaliwe tena kwa mara ya pili?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye Mara ya pili akazaliwa?
mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Amini, amini nakuambia.
Amini, amini nakuambia.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo ubatizo ni lazima. Na mtu asipobatizwa, Biblia inasema hawezi kuuona ufalme wa mbinguni. Kama hujafanya nini?
Kama hujabatizwa.
Hujabatizwa. Kwa nini anasema ubatizo wa maji na Roho? Hata Yesu alizamishwa na Yohana, aliponyanyuliwa nguvu ya Roho ikamshukia. Kwa hiyo ndani ya wakati mmoja aina mbili za ubatizo zinafanyika. Ubatizo wa kwanza wa nje unaoonekana na watu wote wa kuzamishwa majini. Nimeanza kusema kuzamishwa majini, lakini mbeleni Biblia itatuambia. Lakini wa pili ni wa nguvu ya Mungu unaofanyika ndani ya moyo wa mtu mwenyewe, ndani ya nafsi yake, badiliko linalotokea. Maana kabla mtu hajabatizwa, maana yake amejifunza, ameamini, amemkiri huyu Yesu, amejitoa kwake, na sasa anapobatizwa na kuamka kutoka kwenye ubatizo, ndani ya moyo wake pia anapewa uwezo usiokuwa wa kawaida wa kumsaidia sasa kuanza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Niliwaambia siku moja hapa kwamba mimi historia ya maisha yangu haikuwa nzuri sana, na niliwapa mfano wa kitu kimojawapo ambacho kilinitesa kwa miaka mingi sana kukiacha, na hicho kitu kinaitwa bangi. Miaka mingi sana nimekaa nikiwa nimeanza kujifunza mambo ya Mungu, niko ndani ya kanisa miaka 5. Badiliko la kweli haliji kwa jitihada ya uwezo wa mwanadamu. Badiliko la kweli linakuja kwa kujifunza, kuamini na kujitoa kwake Yesu. Kama mna kumbukumbu mliokuwa kwenye mikutano, niliwapa mfano siku ile tukiwa pamoja hapa, nikasema, naomba nikutumie kidogo rafiki yangu, samahani kidogo tu, alafu unaendelea. Wale ambao tulikuwa wote siku ile hapa, nikasema huyu kwa sasa hivi, na akitoka hapa msimuite hivyo, ni Yesu. Hapo Yesu mweupe mweusi. Yaani kuna maswali mengine unaulizwa mpaka unashangaa. Weupe weusi hautuokoi. Kinachotuokoa kumjua yeye ni nani. Nitalijibu. Sasa huyu ni Yesu kwa sasa hivi. Mimi ninapohubiriwa nikaamini ukweli, nikajitoa kwake, nitasema vizuri mbele, na kuja kufungamanishwa na Yesu, ninapobatizwa kuzamishwa majini, ninapotolewa majini, maana yake ni nini? Dhambi zangu za mwanzo zote nimetubu. Na ndio maana Paulo Petro anawaambia hivi, tubuni mkabatizwe, dhambi zangu zote za nyuma zimesamehewa.
Na nikitoka hapo nafungamanishwa na huyu Yesu. Kwa nini? Nimekubaliana naye kwa ubatizo. Sasa sitembei peke yangu, natembea na Yesu. Hapo hapo mimi ngoja nikae upande huu wa nyingine. Sitembei peke yangu sasa, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale Yesu ambaye huyu Yesu sasa anakaa ndani yangu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ndio nini? Sasa huyu Yesu akikaa ndani yangu, hapa tuna tabia mbili tofauti. Mimi ni mdhambi na mwili wangu ni asili ya dhambi na haki ya nani naipenda kama mlivyo nyinyi. Lakini nimefungamanishwa na Yesu, hajawahi kutenda dhambi, aliishinda dhambi. Napofungamanishwa naye kwa uweza wa Roho, nikiwa hapa duniani natembea, nikaona dhambi ninayoipenda, nichukulie mfano, natembea ukanipitia moshi wa ile sigara niliyokuwa naipenda ya bangi, ukinipitia tu ule moshi, huyu Yesu sio anaondoka, anabaki akiwepo. Njoo, samahani rafiki yangu, samahani kidogo, njoo mdogo wangu, samahani sana, njoo tuhubiri wote. Nataka mfano tuelewe sayansi ya ubatizo. Asante sana, pole. Sasa huyu aliyesimama hapa, huyu jamani, kwenye huu mkutano kwa sasa hivi tu, akitoka hapa msimuite hivyo. Huyu aliyesimama hapa ni shetani. Nimesema kwa sasa hivi, tuko pamoja. Natoa mfano uelewe ninachotaka tujifunze. Sasa mimi niliyefungamanishwa na Yesu, nikijaribiwa, niko natembea, nikasikia harufu ya ile sigara ninayoipenda, kitakachotokea huyu atawasiliana na mimi, na wewe ni shahidi. Ndani ya kichwa chako utamsikia shetani anasema hivi, acha ujinga, malizia ya mwisho. Alafu ndani ya kichwa chako utamsikia Yesu anasema hivi, hapana, usifanye, ni dhambi. Alafu mimi niliyebatizwa na kumkiri Yesu naanza kufanya maamuzi. Je, yupi nimfate kwenye ulimwengu naoishi? Ikiwa nimemwamini huyu Yesu, nitamwambia Yesu, mimi ni mdhambi, sina nguvu wala uwezo, naomba nisaidie kushinda. Yesu anafungamana na mimi, ananiongoza. Ikitokea tena mara ya pili hilo hilo jaribu, sasa nimeshakubaliana naye na amefungamana na mimi, sianguki tena. Hata nikitaka kwenda yeye unizuia. Nikisikia hiyo harufu nikasema naenda, najigundua amenizuia. Nikigeuka hapa ananiambia tumekubaliana bwana. Naambia sawa mzee, twende, siwe tabu. Lakini nikisema hivi, nikasema Yesu nisubiri nimalizie ya mwisho, maana yake nafungamanishwa na nani? Na shetani. Na nikifungamanishwa na shetani naendelea kutenda hiyo dhambi. Ndio wale watu ambao unakutana nao wanakwambia mchungaji, niombee tu mimi umbea unanitesa. Kwa sababu hajafanya hatua ya kuungamanishwa na Yesu, ila anajitahidi peke yake. Na nataka nikwambie kwenye huu mkutano, ukijitahidi peke yako hautaacha, ila utapumzika. Yesu unaweza kwenda. Nani ka shetani? Unaweza kwenda. Nilitaka niweke hilo vizuri. Kwa hiyo tunaposema ubatizo wa maji na wa Roho, wakati mtu anabatizwa kuna kitu kingine kisichoonekana cha uweza wa Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu kinachofanyika ndani ya nafsi ya mtu. Na hicho kitu ndicho kinachompa mtu uwezo wa kukamilishwa na Kristo akiwa ndani yake. Na ndio maana Mungu alionyesha hili tukio kwa Yesu, akaliruhusu lionekane ya kwamba je, mtu akibatizwa kitu gani kinatokea? Ni lazima Roho Mtakatifu ashuke ndani yake kama alivyoshuka kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Msomaji, Wakolosai 2:12 inasema,
Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Ubatizo ni kielelezo cha kuzikwa pamoja na Yesu, ila kwa njia ya ubatizo. Ni mfano ama kielelezo cha kukiri tukio alilolifanya Yesu Kwa ajili ya maisha yetu.
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Ndiyo, Kama Yesu alivyozikwa kaburini akafufuka, na alipofufuka Yesu anafufuka akiwa mpya, ndivyo na sisi tuna akili ya kwamba huu ubatizo tunaamini kifo cha Yesu, na tunapotolewa kwenye maji tunaamka tukiwa wa viumbe wapya, ya kale yamepita. Maana yake ni nini? Dhambi zetu tulizozitubu zimesamehewa na sasa tunakuwa viumbe vipya. Warumi 6 fungu la 3 mpaka la 9.
Warumi sura 6 fungu la 3 mpaka la 9, neno linasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ndio. Ndio.
Basi tulizikwa naye, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana kama tulivyounganika naye kwa mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake.
Ndio.
Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa yeye aliyefufuka amehesabiwa mbali na dhambi.
Ndio.
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Hiyo ndiyo maana ya neno ubatizo, ni kielelezo cha kumkiri Yesu kivitendo, ya kwamba huyu Yesu alikuja ulimwenguni akateseka, akafa kwa ajili yetu na akafufuka. Mimi ninapoingizwa kwenye maji ya ubatizo, maji mengi, ninapozamishwa ndani ya maji na kutolewa nje, nakiri ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu, dhambi zangu zinazikwa, na ninapoamka naamka nikiwa kiumbe kipya. Swali, ubatizo wa kweli ni upi? Upi sasa ubatizo wa kweli? Na nisikilize vizuri, sio mimi, ila Biblia inasemaje? Waefeso 4 fungu la 5.
Neno linasema Bwana mmoja.
Cha kwanza, Bwana ni mmoja.
Imani moja.
Imani duniani inapaswa iwe moja.
Ubatizo mmoja.
Na hapa duniani, nisikilize Mkristo mwenzangu na usiye Mkristo, hapa duniani aina ya ubatizo wa Mungu ni mmoja. Sasa swali ni hili, ni upi? Neno ubatizo kwa Kiingereza baptism, immersed, kuzamisha. Upi ubatizo wa kweli? Maji hapa, kuna watu wanamwagiwa maji hapa hapa kwenye kichwa hapa. Yaani mchungaji anachukua kabeseni na maji kwenye kikombe anakumwagia, kisha anasema umebatizwa. Je, ubatizo wa kweli ni upi? Nikisema ubatizo wa kweli namaanisha ubatizo wa kwenye Biblia. Hivi yenyewe Biblia inaposema ubatizo inamaanisha nini? Hili neno ubatizo. Na ukumbuke Waefeso anatuambia ubatizo ni huu
mmoja.
Hakuna batizo mbili. Ubatizo ni mmoja. Na ukisoma fungu ambalo tulilisoma mwanzo, tulirudie msomaji, Mathayo 3:16-17.
Neno linasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka maji.
ndio, ndio, Hivi anayepanda kutoka majini yuko ndani ya maji, yuko nje ya maji?
Ndani ya maji.
Maana yake Yesu alizamishwa ndani ya maji kisha akapanda kwa kuamka kutoka kwenye maji. Ndivyo Biblia inavyosema. Ehe. Endelea.
Na tazama mbingu zikafunuka.
Na kwa tendo hilo kama alivyosoma mwanzo, mbingu zikafunguka.
Roho Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua,
Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisemaje? Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe aina aliyoithibitisha ya ubatizo ni yule ambao Yohana Mbatizaji alimbatiza, na ni ubatizo wa maji mengi. Nisikilize unayenisikiliza, ukweli utabaki kuwa ukweli. Hakuna ubatizo mwingine wa aina yoyote ulioruhusiwa kwenye Biblia isipokuwa ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji mengi. Na hilo ni neno la Mungu, sio mawazo ya mtu. Hata Yesu mwenyewe alibatizwa kwa ubatizo huo. Unajua katika ubatizo kuna mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza, lazima mtu azamishwe majini. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8 fungu la 38.
Neno linasema, akaamuru lile gari lisimame,
Ndio. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili.
wakateremka wote majini.
Sijui kama nimesoma vizuri.
Ndio,
Wakateremka wote wawili majini.
wote wawili majini,
Yaani mbatizaji na anayebatizwa wakaingia wote majini. Hivi kwenye beseni mnaweza kuingia wote wawili mkazamishana kwenye beseni au kalai? Filipo pamoja na Kushi wakashuka wote wawili wakaingia majini wote wawili. Alafu
naye akambatiza.
na baada ya wote wawili kuwa majini ndipo Filipo anambatiza Kushi. Nitaenda kusema mbele, kabla ya kumbatiza kuna jambo lilifanyika kwanza, alijifunza ukweli, na huyu Kushi alipouamini ukweli ndipo akabatizwa. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe ubatizo uwe wa maji mengi. Jambo la pili muhimu, lazima toba iwepo. Na ili toba iwepo, nilitangulia kusema mwanzo, haiwezekani toba ikawepo kama hujafundishwa. Ndio maana Yesu anasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi, na wakiamini wabatizwe. Mtu hawezi kusema, hawezi kuomba au kutubu hilo neno toba mpaka amefundishwa. Maana leo katika ulimwengu tunaoishi kuna watu wanafanya makosa pasipo kujua. Niwape mfano, nilihubiri hapa siku moja hivi, siku ya kuabudu ya Mungu ni ipi? Biblia ilituambia ni Jumamosi. Haina maana, nisikilize vizuri, haina maana anayeabudu Jumapili pasipo kujua, haina maana aendi mbinguni. Ila pindi atakapofundishwa akajua, alafu akakaidi, akaendelea kufanya kitu ambacho tofauti na Biblia, hapo ndipo sasa huyo mtu tunasema hajakubali toba. Lakini aliyejifunza akaamini akakubali, huwa anatubu, anabatizwa na Mungu anampokea na anakuwa kiumbe kipya. Nisikilizeni, kukosea sio kosa, ila kosa kurudia kosa. Leo hii katika ulimwengu tunaoishi wako watu wengi, na ninataka nikuhakikishie, wana imani kubwa kuliko hata unavyofikiria, ila tu tatizo lao hawajapata nafasi ya kufundishwa hivi ukweli kuhusiana na huu ukweli ni upi. Na nisikilize, hata katika kule kutokuwa ukweli ambapo kwa sasa anaelewa ni ukweli, unakuta hao watu ni waaminifu mno, ingaweje hawaelewi. Lakini ukifundishwa ukaelewa, Biblia inakuhitaji ufanye toba. Baada ya kufanya toba, wewe unapokelewa na Mungu. Na ndio maana kitabu cha Warumi 6 fungu la 4, msomaji.
Neno linasema, basi tulizikwa pamoja naye
Ndio. Basi tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika Wa uzima.
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Kwa hiyo mtu anayebatizwa ametubu na kuacha dhambi, anaamka akiwa kiumbe kipya na anatembea akiwa pamoja na Bwana. Huyu tunasema ni mzaliwa mpya. Lakini tendo la kubatizwa pia ni ishara ya kuzika dhambi. Yaani unapodhamishwa majini, maana yake unazizika dhambi zako zote za kale na unaamka ukiwa kiumbe kipya. Matendo 8:39.
Neno linasema, Kisha walipopanda kutoka majini,
ndio. Kisha walipopanda kutoka majini,
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone.
yule towashi asimuone, Basi alikwenda zake akifurahi.
Basi Alikwenda zake akifanya nini?
Akifurahi.
Akifurahi. Kwa hivyo kwenye ubatizo, nisikilize sasa, mtu anayemwagiwa maji kichwani alichopungukiwa ni kimoja tu. Inawezekana kabisa alitubu, ama kwa sababu hakujua huo ukweli hajatubu, ila amebatizwa kama mazoea na kanuni za familia walivyozoea. Nimetoa mfano mimi nilibatizwa tu kwa sababu mama yangu alizoea kwamba mtoto akizaliwa akiwa mdogo akabatizwe. Kwa hiyo alinichukua akanipeleka kubatizwa kwa mazoea ya dini anayoiamini, lakini sio kwa Biblia. Maana Biblia inamhitaji huyu mtoto mdogo afundishwe kwanza. Hivi unaweza kumchukua mtoto mchanga aliyezaliwa afu unaanza kumwambia, sikiliza we mtoto, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa. Yule mtoto anakuelewa?
Haelewi kitu.
Hajui chochote. Kwa hiyo kila utakachokuwa unamwambia hako katoto katakuwa kanakutazama tu, tena kanakuchekea. Kwa nini? Hakaelewi. Na hata ukimuuliza, umeelewa siku ya ibada ni ipi? Katoto kalikozaliwa kana miezi 8, haya ana miaka 2. Unaambia umeelewa wanyama wanaopaswa waliwe? Unajua Yesu alitufia, ubatizo ni nini? Ako katoto akaelewi, unakaonea. Maana Biblia inamhitaji anayeelewa. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mtu alibatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani, simuhukumu wala sisemi alikosea, ila hakuwa anajua ukweli Biblia inasemaje kuhusiana na neno ubatizo. Ubatizo ni lazima yawepo maji mengi. Kwenye ubatizo ni lazima toba iwepo, ni muhimu toba iwepo. Na kwenye ubatizo ni lazima mtu azamishwe ili azike dhambi zake, na anapoamka anakuwa kiumbe kipya. Yule ambaye hajadhamishwa hajatimiza vielelezo vya ubatizo kwa ajili ya wokovu wake. Unajua, katika kubatizwa nimesema awali kuna mambo muhimu mengine. Jambo mojawapo ni hilo, lazima ufundishwe. Hauwezi ukabatizwa kwa kulazimishwa. Hata mimi sipo hapa kukwambia wewe nenda kabatizwe. Niko hapa kukwambia wewe ubatizo wa kweli wa kwenye Biblia ni huu hapa. Alafu maamuzi ya kubatizwa ama kutokubatizwa yanabaki mikononi mwako. Na ndio maana nasema tunajifunza. Tunachokifanya hapa ni kile Yesu alichosema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa hiyo niko hapa kukwambia ya kwamba kuna ubatizo wa kweli wa maji mengi wa Biblia kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Na Yesu anasema hivi, pasipo ubatizo huu hatutaweza kuuona ufalme wa Mungu. Na sio mimi, ni Biblia ndivyo inavyosema. Matendo ya Mitume 2:41.
2:41 Matendo ya Mitume. Neno linasema, nao waliolipokea neno lake,
ndio, nao waliolipokea neno lako na siku ile, ndio,
wakabatizwa, na siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000.
Kwa hiyo lazima mtu ahubiriwe, yani lazima mtu afundishwe. Akiamini na kulipokea neno la Mungu, huyu mtu sasa anachukua hatua ya kusema nimeamini na ninajitoa. Mimi ninayeongea na nyinyi nimepitia visanga kidogo kwenye hii imani nilionayo sasa. Kipindi fulani nilipojifunza kuhusiana na sabato ya kweli, nilipojifunza kuhusiana na ubatizo wa kweli, nikaamua kubatizwa. Nilipobatizwa nikaitwa kikao na wanandugu, wakaniambia chagua moja kati ya haya mawili, Unabaki na huyo Mungu wako, na kama unabaki na huyo Mungu wako, sisi tunasimamisha huduma zote, hatutakulipia ada wala hatutakusaidia kwa chochote kama unabaki na huyo Mungu wako. Na nisikilize unayenisikiliza, mimi nilivyo, nikiuamini ukweli niko tayari kusimama kwenye ukweli.
Amen.
Nikajibu kile kikao, nakumbuka, sitamani kuwataja waliokuwepo kwenye hicho kikao. Nikiwa kwenye hicho kikao nikawajibu, mimi nimeamini, maana familia yangu wanasali wakati huo siku ya Jumapili. Mimi sasa nimeamini, naanza kusali siku ya Jumamosi. Familia ikasema tunasimamisha huduma. Na mimi nikamwambia sawa, ila Mungu aliyeniumba napaswa nimtii na kumheshimu kuliko wanadamu, maana yeye ndiye anayeyajua maisha yangu. Nakumbuka nikaambiwa hapa nyumbani utakula utalala, lakini shuleni hatutakulipia ada wala hatutakufanyia chochote. Wakati huo ni jirani kabisa tulipokuwa tunaishi miaka hiyo, sio mbali. Yombo ni jirani kweli kutoka hapa, Yombo lelini hapo. Na mimi nikawajibu familia yangu kwamba sawa, mimi nabaki na Mungu. Ikafika siku ya kwenda shuleni, tunafungua shule, nilikuwa nasoma sekondari Kibiti huko Rufiji huko. Ikafika siku shule inafunguliwa, naomba ada, naambiwa nenda kwa Mungu wako. Nakumbuka niliomba siku hiyo nyumbani, natoka nikamwambia Mungu, naomba nisimamie, uniongoze njiani niokote ada na nauli. Nikatoka Yombo kwa miguu, nafuata hii reli mnaoijua hii, ili nikutane na barabara ile ya kule niende zangu Mbagala, ndo kituo kilichokuwepo cha magari ya kwenda Rufiji miaka hiyo. Natembea naangalia chini, labda nitaokota hela. Haki ya nani, sikuokota hata 100. Nikafika stendi nimechoka hoi, na ninakumbuka viatu nilivyovaa, yebo yebo, si mnazikumbuka? Nina yebo yebo miguuni, vumbi na uwe upe wangu. Nimefika hapo stendi niko hoi, naonana na wanafunzi wenzangu, wana mabegi, wanashangilia, wanawahi zao kurudi shule. Mimi sina ada, uniform zangu zile zile, sina begi jipya, na mbaya zaidi nimefika stendi sina nauli ya kuingia kwenye daladala. Wenzangu magari yakija wakati huo ni viice, na hiyo barabara wazaliwa wa huko, hiyo miaka ninayoisema mimi hamna lami, ni barabara ya vumbi kabisa. Kutoka tu hapo mpaka Rufiji unatumia zaidi ya masaa 10, 9, hapo tu jirani hapo mpaka pale shule ya Kibiti kama unaifahamu. Nimeambiwa sasa hivi ni I level, ni form 5 na form 6. Hapo tu hapo nikatembea mpaka Mbagala, nikamsogelea conductor, nikamuomba, nikamwambia konda, mimi ninaenda shule, sina nauli, naomba nisaidie. Yule kondakta akaniambia nitakusaidia ila utakaa kwenye banselebana. Wanafunzi mmenielewa. Vile viaisi ukiacha kiti cha dereva na abiria yake hapa nyuma, hapa nyuma, hapa kuna sehemu pale ukikaa lazima uipate pate kwenye haleluya. Ndipo nikaambiwa nikae pale. Nilikaa pale naungua mpaka kuna wakati unasimama, sio kwa kupenda, maana hali si nini. Unasimama unajifanya unajinyoosha, lakini unajua habari imekuwa mbaya. Moyoni najiuliza, hivi huyu Mungu niliyemwamini na huu ukweli niliyouamini na kuamua kuufata, kwa nini haingilii kati na kunisaidia? Ananiacha na yapitia haya magumu kiasi hiki? Nakumbuka nikafika shule. Nilipofika shule wiki ya kwanza, wiki ya pili, muazini wa shule, mwalimu wa taaluma, mkuu wa shule wanakuja kusoma majina ya watu wasiolipa ada waondoke nyumbani. Na ukumbuke sijalipa nini?
Ada.
Na mule darasani majina ya Peter tulikuwa wawili. Kwa hiyo mimi niliposikia tu jina la Peter sikusubiri, nikaamka. Nikiwa njiani nikasikia Peter mwingine, Peter fulani, huyo sio mimi. Ngoja nirudi nisubiri mimi. Ngoja nikwambie habari ya kwanza Mungu alionitendea. Nimesoma shule pasipo jina langu kuitwa, halijalipa ada. Sasa shule ikafungwa, na shule zikifungwa, mliosoma boarding uwaga tunachangaga pesa, mabasi yanakuja kutuchukua. Mimi sina nauli.
Nikamwambia Mungu, sasa nisaidie ili basi siku zote kwenye ada sikusomwa, hebu kwenye basi majina ya watu wanaoingia ndani ya basi la kwangu lisomwe. Unafikiri lilisomwa? Nilisimama hapo, jina langu alikusomwa. Sasa ndo limebaki basi moja. Nikawa najipanga, nasema ili basi piga ua galagaza, lazima niingie, aidha nimelipa sijalipa, mimi ndani. Wakati najipanga kufanya hivyo, wakati huo hapo Kibiti ninaposoma mimi, kanisa la Temeke ndio lilikuwa limefungua kundi. Sasa mkuu wa kundi wa kipindi hicho pale akawa anakuja spidi, namuona kwa mbali anakuja mbio. Aliponikaribia ananiambia, kijana wangu, nina shida, naomba unisaidie. Na mimi nikamsikiliza, karibu nikusaidie. Akaniambia, nimepata msiba, napaswa. Unajua anayeombwa msaada hana nauli ya kusafiri kurudi kwao. Ananiambia, nimepata msiba, napaswa nisafiri kwenda Mara, sina mtu wa kumwacha kwenye stationery yangu, naomba kijana wangu unishikie kwa muda tu wa wiki mbili, nikirudi nitakuruhusu uende. Hivi unaanzaje kukataa? Niko stendi, sina nauli, sijui nitaondoka. Nikamkubalia kiulaini kabisa yule mzee, nikamwambia usihofu, nitakaa dukani kwako. Yule mzee namkumbuka akaanza, haleluya, hakuna Mkristo kama wewe, we kweli mtu wa Mungu, umeacha kwenda nyumbani kwa ajili yangu. Kimoyomoyo namwambia ungejua. Ungejua hapa anayemsaidia mwenzie ni nani, usingesema. Lakini ukweli kabisa sikuwahi kumwambia mpaka kuna siku nilikuwa nafundisha sehemu fulani na ubili, nilipotoa hichi kisa ndipo na yeye akajua. Akaniambia, hivi kipindi kile kumbe ulikuwa na hizi shida. Nikamwambia wewe acha tu. Yaani pale nilikuwa na matatizo yangu mengi. Lakini kwenda kwake haikuwa shida. Wiki mbili zikaisha akarudi. Umewahi kurudi nyumbani kwa mtu jioni unamkuta mwenyewe karudi afu unakasirika? Maana unajua kabisa atakwambia sasa nauli hapa, kesho ufanye nini? Na nikisema naondoka naenda wapi? Yule mzee jioni nakumbuka akaniambia, sasa kijana wangu, naona tu zimebaki wiki mbili ili shule mfungue, si umalizie tu hapa hapa kubaki. Allah. Hivi unaanzaje kubisha? Na mimi nikamwambia hapo hamna shida mzee, nimekubali. Yaani yule mzee aliniona mimi ni wa kiroho. Yaani aliniona hakuna binadamu anaenda mbinguni ni mimi. Kumbe hajui pia moyoni mwangu nina nini. Wakati imebakia siku 4-5 kufungua shule, yule mzee tukaenda naye kwa fundi, akanishoneshea sare za shule, suruali za rangi ya hiyo miti. Mimi nina shida ya rangi, naweza nikaitamka hiyo ukanishangaa. Ukisikia wale wanaitwa color blindness, na mimi ni mmoja wapo. Hizo rangi hizo za hayo, hiyo miti ndio ilikuwa suruali, majani ya miti ndio ilikuwa. Akanitengenezea suruali pea mbili safi. Akanunulia mashati miaka hiyo, kila mtu ana miaka yake, inaitwa mashati ya tomato. Pea ngapi?
Pea tatu.
5. Akanipiga na viatu pea mbili, nakumbuka kabisa, kimoja cheusi kina hakipigwi hata kiwi, alafu cha pili ndio cha kupiga kiwi. Begi jipya, kaunta buku za kutosha. Akanipa pocket money. Nakumbuka kabisa wale ambao mna enzi zenu zinafanana na mimi. Tulikuwa zamani tukifua mashati yetu kuna kidonge hivi kinaitwa cha blue. Mnakikumbuka?
Ndio.
Tulikuwa tunakichovya, tunatibua kwenye maji, unaliloweka shati alafu unalianika. Nikanunua dazeni nzima. Akanilipia ada sio tu ya mwaka ule naosoma na miaka mingine iliyobaki.
Amen.
Akanitia mfukoni pocket money 80,000. Yaani nilikuwa nikitembea naigusa, ipo, ipo, ndo naendelea. Ipo, ipo. Maana kwangu mimi ni hela nyingi ambayo sijawahi kupewa. Ngoja niwaambieni, nisikilizeni mliokuwepo kwenye hii mikutano. Shetani hayuko tayari kukuachia kirahisi. Pindi unapojifunza ukweli na ukasema imetosha uongo, naamua kuufuata ukweli, nikutahadharishe, shetani anahitaji ubaki kwenye uongo. Atatumia kila jitihada za kuafifisha imani yako. Nikuuzie wazo, ukimwamini Mungu, jisalimishe kwake, Mtegemee yeye na hakuna baya litakalotokea maishani mwako.
Amen.
Mfano nimekupa mimi, huo ni mmojawapo tu. Nakumbuka mfano wa pili, nikiwa nakaa na mjomba, naye alituma wafungwa waje niwapeleke wakasimamie kuvuna mpunga. Wale wafungwa walipofika nyumbani siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato, wakanikuta mimi sipo, nipo kanisani. Wale wafungwa wakasema, tukisema turudi sasa hivi tutabadilishiwa kazi. Sasa tubaki hapa hapa tusubirie mpaka jioni, ili tukirudi tu tumwambie Peter hayupo, hatukumkuta, tuingie kulala. Kwa hiyo wakarudi kule gerezani muda wa kulala. Mzee wangu anawauliza, vipi kazi zimeendaje? Anaambia mwanao tumefika hayupo, tumemsubiri muda wote mpaka saa hizi. Yule mzee wangu nilimkuta amesimama mlangoni amekasirika. Nilipofika pale aliniambia, mwanangu, chagua moja, chagua moja sasa hivi. Unaacha Sabato uendelee kuishi na mimi, ama unabaki na Sabato yako ubebe begi lako uondoke kwangu. Na wakati huo ananiambia uondoke kwangu, nikisema naondoka kwake sijui naenda wapi, maana mama yangu mzazi alikuwa amelala mauti, na wakati huo baba yangu mzazi sijui hata yuko wapi. Kwa hiyo nikisema niondoke naenda wapi? Nikiwa hapo nimesimama sina majibu, nikajikuta namjibu yule mzee wangu mlezi, na kwa bahati mbaya sasa amelala mauti, mjomba wangu. Nikamjibu mjomba, naomba nikupe jibu Ijumaa jioni. Nikaenda kwa mama ambaye mimi alinifundisha huu ukweli wa Biblia, mama mmoja wa Kijaluo anaitwa Sara. Nimeenda nikiwa nategemea nikimhadisia yule mama ataniambia beba mabegi yako njoo kwangu mwanangu. Nikamhadisia yule mama akaniambia huu ni wakati wako, simamia imani yako. Nikaona oho, huyu si ndo alikuwa ananifundisha Yesu anaokoa, mbona aniambii nije kwake? Ananiambia ndio wakati wangu nisimamie imani yangu. Wakati naondoka kwa yule mama nikasema nitafunga na kumwomba Mungu aingilie kati, kama niliyojifunza ni kweli na nimeamini na nimejitoa kwake, sasa yuko tayari kupambana na kusimama upande wangu. Ijumaa ilipofika, umewahi kwenda mlangoni kwa mtu unataka ugonge alafu unagaili unakuja kuomba tena, Mungu nisaidie, ndio naingia ndani kumwambia liwalo na liwe. Nikamgongea mlango yule mjomba wangu akanijibu kwa hasira kabisa, hey, unasemaje? Umeamuaje? Nikamwambia mjomba, mimi nimeamua kwa sababu nimeujua ukweli na Jumamosi ndiyo siku ya ibada, mimi nimeamua kesho nitakwenda kanisani. Unajua alichonijibu yule mjomba wangu? Kesho ukienda niombee na mimi.
Amen.
Nisikilize, mambo haya tunayoyasema tukiwa tunajifunza hivi ni mambo rahisi, lakini pindi unapochukua hatua ya kusema ya kale yamepita, sasa naanza mapya pamoja na Mungu, na majaribu, maana shetani hataki utoke alipokushikilia. Na mimi nikuuzie wazo, usiangalie watu wanasemaje, usiangalie jamii inasemaje, angalia neno la Mungu linasemaje, na wewe unapaswa kufanya nini baada ya kujifunza huo ukweli.
Amen.
Na ndicho ambacho mimi nakifanya sasa, na kuonyesha ya kwamba ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Nisikilize, dini hailisiwi. Yaani usije ukasema hivi, mimi bibi kiza, wokovu ni wa mtu binafsi. Hautaokolewa kwa ajili ya dini ya mama yako, hautaokolewa kwa ajili ya dini ya baba yako. Utaokolewa kwa kujifunza ukweli, kuuamini na kuuishi, ndio wokovu wako.
Amen.
Leo kuna watu wanasema mama atanionaje, baba atanionaje. Nisikilize, wokovu wa mtu ni mtu binafsi na sio familia. Hebu niendelee kuhitimisha swala la ubatizo. Nini kinaoshwa wakati wa ubatizo? Matendo ya Mitume 22:16.
Neno linasema basi sasa unakawia nini?
Ndio. Basi sasa Unakawia nini?
Simama ubatizwe.
Simama ubatizwe.
Ukaoshe dhambi zako.
Ukaoshe dhambi zako.
Ukaliitia jina lake.
Ukaliitia jina lake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna haja ya kusubiri. Unapojifunza ukweli, maamuzi yaliyo sahihi, Ni kujitoa kwa huyu Mungu anayehitaji maisha yako. Ufunuo wa Yohana 1 fungu la 5.
Neno linasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Ndio. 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 Damu yake. Yaani unajua watu tu hawajui, na ndio maana nilikuwa nawashauri kwamba hizi wiki mbili usikose hata siku moja. Unajua wale mliokuwepo nilipomfundisha Yesu ni nani, wewe mwenyewe utaona sasa hivi kati ya kumchagua, ikiwa Yesu ndiyo yeye yule Emanueli, ndiye neno aliyefanyika mwili, ndiye mwana wa Mungu, ndiye aliyekufa amefufuka na yuko mbinguni, anasema amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Yeye ana uwezo wa kusimama na kukutetea na kukutumia kwa kadri ya mapenzi yake. Ni aheri kujitoa na kumheshimu na kumtii yeye kuliko yeyote yule. Juma hili hata tuliongeza kitu kimoja ya kwamba Yesu anasema yeye mwenyewe ndiye uzima wa milele. Wagalatia 3:27.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo, Waliobatizwa katika Kristo na kumvaa Kristo ni wale waliobatizwa ubatizo wa maji
mmemvaa Kristo. mengi.
Hao ndio waliobatizwa katika Kristo na waliomvaa Yesu Kristo. Nani anapasa kubatizwa? Leo hii kuna watu wanasema watoto wanabatizwa. Nitaenda huko kusema, lakini natamani tujiulize pamoja mimi na wewe, hivi ni nani anapaswa abatizwe? 28:18 mpaka 20 Mathayo inatoa miongoni mwa sifa ya anayepaswa abatizwe. Nisikilize vizuri hizi sifa ili na wewe uziangalie. Je, zinakupa nafasi ya kufanya maamuzi? Mathayo 28:18 20.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Naam. Ndio.
Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Basi ndio. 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 Matendo ya Mitume 2:36 38.
Matendo ya Mitume 2:36 na 38, neno la Bwana linasema,
Ndio. Basi
basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu, huyo mliyemsulubisha, kuwa Bwana na Kristo.
ndio Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha Ndio.
Walipoyasikia haya,
wale waliofundishwa habari za Yesu wakayasikia yale waliofundishwa na Yesu, Wanafunzi wa Yesu wamefundisha, wakachomwa mioyo yao.
wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro ambaye ni miongoni mwa mitume waliokuwa pamoja na Yesu, Jamani, tumeshajifunza ukweli, tumeuelewa.
tutendeje ndugu zetu?
Sasa tuambieni, baada ya kuelewa ukweli, nini tunapaswa tutende?
Petro akawaambia,
Petro akatoa jibu,
tubuni mkabatizwe,
tubuni mkabatizwe, kila mmoja
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ndio ukweli wa Biblia. Ukijifunza ukaamini, unachopaswa kufanya cha mwisho ni kubatizwa.
Kubatizwa.
Ubatizo gani? Wa maji mengi. Ndio ubatizo uliokuwepo kwenye Biblia. Mimi nikutume, nenda umuulize yeyote yule, awe mchungaji wako, yeyote yule, muulize hivi, ubatizo wa maji machache kumwagiwa kwenye kichwa umetoka wapi? Mbona kwenye Biblia hakuna? Atakuhadisia historia ambayo na mimi naijua ya mfalme mmoja anaitwa Konstantino. Huyu mfalme alikuwa anaabudu miungu, yaani alikuwa mpagani asiyeabudu Mungu, lakini baadaye akaamini kwenye Ukristo. Lakini kwa sababu yeye ni mfalme, akaanza kutoa taratibu zake ya kwamba mimi ni mfalme, nina hadhi kubwa, sasa kwenda mkunizamisha majini hapana, mimi tu mnimwagie maji wapi?
Kichwani.
Nisikilize, Biblia inasema katika Mathayo 15 fungu lile la 9, msomaji.
Mathayo 15 fungu la 9.
Linasema
neno la Bwana linasema 15 fungu la 9, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
ndio Kwa hiyo kwenye ubatizo ndani ya Biblia hakuna ubatizo wa kumwagiwa maji kichwani, ila ulitokana na huyu mfalme niliyokuambia. Na huyu mfalme alibadilisha mambo mengi mengi sana, aliyaingiza kwenye kanisa ambayo kiukweli hayapo kwenye Biblia. Mojawapo ni hilo, wakambatiza yeye kwa kummwagia maji hapa kichwani, watu wakaidhinisha mpaka leo. Lakini chukua Biblia yako, nenda kwa yeyote yule unayemwamini anaifahamu Biblia, hatokuonyesha popote katika Biblia fungu linaloonyesha Mungu amesema tubatizwe kwa maji machache ya kumwagiwa kichwani. Maana hata wanafunzi wa Yesu walibatiza, lakini sio kwa maji machache. Msomaji, Matendo ya Mitume 8:27 mpaka 38.
27 mpaka 38. Naye akaondoka, akaenda.
ndio,
Mara akamwona mtu wa Kushi.
Hilo neno Kushi linawasilisha rangi tulizonazo. Kushi ni watu waliokuwa wakitoka bara la Afrika, na huyu inasemekana alikuwa Muethiopia. Filipo akamuona huyo Mkushi ambaye ni Muethiopia.
Towashi.
Na towashi lina maana nyingi sana.
Mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yote.
ndio,
Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Ndio.
Akawa akirejea,
akawa akirudi kutoka Yerusalemu, na akiwa amekaa kwenye gari
ameketi garini pake, akisoma chuo cha nabii Isaya.
Na wakati huo Biblia iliyokuwa imeandikwa miongoni mwa vitabu vilikuwa cha nabii Isaya, maana Agano Jipya lilikuwa bado halijaandikwa.
Roho akamwambia Filipo,
Roho akamwambia mwanafunzi wa Yesu aitwaye Filipo,
sogea karibu na gari
Na nilikwambia huyu Roho anayemwambia ni yule aliyempokea Filipo mara baada ya kubatizwa, maana unapobatizwa kuna uweza wa Roho unaokaa ndani yako.
Ushikamane nalo.
Roho akamwambia sogea kwenye gari lile ushikamane nalo.
Basi Filipo akaenda mbio.
Filipo akaenda mbio,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Akamsikia yule rafiki akisoma chuo cha nabii Isaya.
Akanena, je, yanakuelewa haya unayoyasoma?
akanena, je, Yani unaelewa hicho unachojifunza humo ndani, unakielewa?
Akasema,
yule Kushi akamjibu, Sielewi
nitawezaje kuelewa? mtu asiponiongoza.
Maana ili nielewe ni lazima nimpate wa kunifundisha.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Akamwambia sasa Filipo, hebu ingia ndani ya gari yangu tukae pamoja unisaidie kuelewa.
Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili.
Na fungu lenyewe lilikuwa hilo,
aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo,
aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo,
na kama vile mwanakondoo alivyo kimya,
kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya,
mbele yake amkatae manyoya, ndivyo hivyo yeye naye afunui kinywa chake,
ndivyo hivyo yeye naye afunui kinywa chake. Na huyu alikuwa akizungumzwa ni Yesu, maana Yohana anamtambulisha Yesu kama mwanakondoo wa Mungu. Na kwa nini? Kwa sababu miaka ya nyuma aliyekuwa anauawa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, miongoni kondoo alikuwa anachinjwa ili ipate ondoleo la dhambi la mwanadamu. Na huyu kondoo alikuwa kielelezo anayemwakilisha Yesu atakapokuja kufa kwa ajili yetu. Sasa huyu towashi yuko ndani ya gari anasoma haya mambo, lakini haelewi hivi huyu kondoo ni nani? Aliyekuwa mpole, aliyekuwa mnyenyekevu, aliyekuwa ni yupi? Hajui kwamba kondoo ilikuwa ni kielelezo cha kumwakilisha Yesu. Filipo,
yule towashi akamjibu Filipo,
yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba,
akasema, nakuomba, nabii huyu anasema maneno haya kwa habari za nani?
Nabii huyu anasema habari haya kwa ajili ya mtu gani anayemzungumza?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Ni zake au anamzungumzia mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake.
Filipo akafunua kinywa chake,
naye akianza kwa andiko lilo hilo,
naye akianza kwa andiko lilo hilo,
akamhubiri habari njema za Yesu.
Akaanza kumwambia huyo anamwakilisha Yesu.
Wakawa wakiendelea njiani,
wakati wakitembea njiani wanaendelea kujifunza,
wakafika mahali penye maji.
Wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
yule towashi akamgeukia Filipo akamwambia,
tazama maji ni haya,
tazama maji ni haya,
ni nini kinanizuia nisibatizwe?
Kama maji yapo, ni kitu gani kinanizuia nisibatizwe?
Filipo akasema,
Filipo akamwambia,
Ukiamini kwa moyo wako wote.
Mbona zoezi ni dogo kama haya niliyokufundisha, ukiamini kwa moyo wako wote Inawezekana kubatizwa.
inawezekana. Akajibu, akanena, naamini ya kwamba ni Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu, akanena, akamwambia anaamini ya kwamba Kristo Ndiye mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame.
Filipo akaamuru lile gari likasimama.
Wakateremka wote wawili majini.
Wakateremka wote wawili ndani ya maji.
Filipo na yule towashi.
Ndipo Filipo akiwa na towashi ndani ya maji mengi,
naye akambatiza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huyu aliyebatizwa ni yule aliyejifunza akaelewa kisha akaamini. Towashi amekaa kwenye gari. Unajua magari ya zamani usije ukajua kama yetu ya leo. Ni punda wawili na nyuma kunakuwa na kale kamkokoteni. Lakini miaka hiyo ndiyo gari. Akiwa amekaa ndani ya gari anasoma chuo cha Nabii Isaya, lakini haelewi. Unajua yawezekana watu wengi mambo mengi tunayosema kwenye huu mkutano na wewe binafsi ulikuwa uyaelewi. Sio wewe wa kwanza. Towashi huyu Kushi naye hayaelewi. Filipo akasogea pembeni ya gari, anamsikia tena anayasoma kwa sauti. Ndipo Filipo anamuuliza, mzee, vipi unaelewa hicho unachosoma? Anaambia, sielewi. Wewe unakifahamu? Anaambia, mimi hicho nakifahamu. Njoo ingia ndani ya gari. Akapanda, kaa hapa, hebu niambie hiki kinamaanisha nini? Filipo anaanza kumwambia, unajua huyu kondoo ndiye Yesu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huyu Yesu alikuja akazaliwa, akafa, akafufuka, wote watakaomwamini. Akazungumzia mpaka swala la ubatizo. Na ndio maana huyu rafiki anamwambia sasa, huyu Mkushi anamwambia Filipo, nimeshaelewa, kumbe ukweli ndo huu. Sasa niambie, napaswa nifanye nini? Kubatizwa? Sasa nini kinanizuia? Kama tukiwa njiani tumeyaona maji mengi hapo. Filipo anaambia kinachokuzuia ni kuamini tu. Ukiamini inawezekana. Na rafiki anamwambia ameamini na yeye akabatizwa. Rafiki yangu uliyekuweko hapa ama uko nyumbani, nikuuzie hili wazo, unasubiri nini na wewe kujitoa kwa ubatizo wa kweli wa Mungu wa mbinguni? Ubatizo unaosemwa katika Biblia sio ubatizo wa mtu, sio ubatizo ulioanzishwa na binadamu, ni taratibu za Mungu mwenyewe ambazo ameziweka kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wako. Na tunaona vielelezo, na ukisoma Biblia, Yohana naye aliwabatiza wengi kwa maji mengi. Na sasa tunamuona Filipo miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, naye pia anabatiza kwa maji mengi. Swali la mwisho, kisha tufunge huduma ya leo. Hivi watoto wadogo wanabatizwa? Sikiliza, katika Biblia hakuna sehemu mtoto mdogo alibatizwa, ila hao watoto wadogo wana huduma yao wanayofanyiwa ndani ya Biblia, lakini sio kubatizwa. Nilisema mwanzo, ili mtu abatizwe, cha kwanza lazima afundishwe, aelewe ukweli, na nisikilize, aamue mwenyewe, asiamuliwe. Mtoto mdogo aamui mwenyewe, anaamliwa. Na Mungu anasema wokovu ni wa mtu binafsi. Yaani wewe sio mama yako atakayeamua wewe uende mbinguni, ila ni wewe mwenyewe utakapojifunza ukweli na kuuamini ndipo unapostahiki kubatizwa. Sasa mtoto mdogo hajui lolote, hata ukimhubiri hana anachoelewa mpaka afikishe umri wa kujua na kufanya maamuzi. Nchi yetu hii inaamini mtu anakuwa mtu mzima miaka 18. Lakini mtoto anayeanza kuelewa vizuri na ubongo wake umekaa vizuri, ana uwezo wa kufanya maamuzi hata kama yana upungufu labda wa miaka 12. Lakini leo katoto kadogo kamezaliwa, kanapelekwa kwa mchungaji kabatizwe. Ni makosa kabisa. Kwa nini ni makosa? Biblia inasema kabla hajabatizwa huyu mtoto afundishwe. Nisikilizeni mliokuwepo hapa, imani hailisiwi. Kuna watu wanahubiri eti imani inalisiwa. Imani ni maamuzi ya mtu. Yawezekana wazazi wako wanachokiamini sio sahihi mbele za Mungu, lakini wewe ukizaliwa ukapata akili zako timamu, ukajifunza, una uwezo wa kufanya maamuzi sahihi.
Sasa watoto huwa wanafanyiwa huduma gani kwenye Biblia? Msomaji, tuanze na kitabu cha Luka 18:15 mpaka 17.
Neno linasema, wakamletea watoto wachanga ili awaguse.
Linasemaje? Yesu akaletewa watoto wachanga ili awaguse.
Lakini wanafunzi walipoona,
Lakini wanafunzi walipoona wakawakemea wale wanaoleta watoto.
waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake.
Lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiwakemee, waacheni hao watoto waje.
Akasema, acheni watoto waje kwangu,
Akasema, acheni watoto waje kwangu, wala msiwazuie,
wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
ndio Ndio.
Mstari wa 17.
Amin.
Amini nawaambia, mtu yeyote asiyopokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hauingii kamwe.
Marko 10:13, 16.
Marko sura ya 10 mstari ule wa 10.
Hapo Yesu hajabatiza watoto, ila aliwapokea na akatoa mfano. Unajua Yesu anatoa mfano ya kwamba mtoto mdogo alivyo ana uwezo wa kuja kwako ukamchapa akalia, dakika 2-3 zikiisha amesahau na anakuja kwako na hana tatizo na wewe. Lakini sio mtu mzima. Mtu mzima mkipishana naye maneno anaweza akakununia wiki 2, na kuna wengine wanaweza kweli anakununia mpaka siku utakapokwenda kuonana naye yaishe. Hasa wakina mama, Mungu anawaona. Wakina mama mnanuniana mpaka unashangaa. Na mimi zamani nilijuaga ni mabinti wadogo, nikaja kushangaa mpaka wakina mama watu wazima. Unakuta ongei kabisa na mwenzio wamenuniana. Ukimwambia kisa nini, na kisa chenyewe akikwambia mpaka unachoka. Yeye, unajua hizi nyumba za kupanga, unakuta mwanamke analalamika amemnunia mwenzie, takataka zake baada ya kukusanya weke mlangoni kwake, kaeka mlangoni kwangu. Ndio kamnunia hivyo. Kwa sababu tu ya takataka, hawaongei. Lakini watoto wadogo unamkosea sasa hivi. Yaani mimi watoto wangu kuna wakati tunajifunza kwao. Yaani anaweza akakukosea, ukamuita, ukaomba naye, ukamchapa kiboko viwili, akalia, alafu baadaye unakuta anakufuata. Anakufuata mpaka ulipo, anacheza na wewe, anacheka na wewe, anafurahi na wewe. Ndipo Yesu anasema hivi, mfano wa watoto wenye tabia hiyo katika utu wao mzima, hao ndio wanaowakilisha tabia ya Mungu duniani. Hakikosewa hanuni, amchukii mwenzie, amtengi, amsimangi, amsengenyi, amsemi kwa watu. Kwa nini? Yesu anasema mpende nani?
Jirani yako kama nafsi yako.
Huna haja ya kugombana naye. Marko anasemaje?
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Basi wakamletea watoto wadogo ili Yesu awaguse.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakamkemea.
Ila Yesu alipoona,
Yesu alipoona Alichukizwa sana na tabia ya wanafunzi wake.
alichukizwa sana. Akawaambia, Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie.
Akawaambiaje? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Endelea.
Mstari wa 15.
Ndio.
Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo, hauingii kamwe.
Amini nawaambieni, ndio, 16.
Akawakumbatia.
Alichokifanya Yesu kwa watoto, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, Watoto wadogo wanabarikiwa ila hawabatizwi.
akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Haleluya.
Amen.
Ndio Biblia inavyosema, ndio ukweli wa Biblia. Mtoto mdogo habatizwi ila anabarikiwa, tena sio kwa maji mengi, kwa mikono kuwekwa juu ya kichwa na mchungaji, kama alivyofanya Yesu, anatamka baraka.
Amen.
Anaanza kumwombea yule mtoto akimwambia, mama, huyu mtoto umlee katika malezi sahihi. Mtoto huyu Mungu tunamweka mikononi mwako, mlinde na kumtunza, mbariki na kumjalia, mfanye kuwa mtoto mzuri katika umri wake mdogo. Na zile baraka ndizo zinazoambatana na huyo mtoto mpaka anakuwa mkubwa. Lakini mtoto mdogo habatizwi, na hakuna fungu katika Biblia linalosema abatizwe. Fungu letu la mwisho kwa leo, Mathayo 19:13, 15.
Ndipo akaletewa watoto wadogo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao,
ili aweke mikono yake juu yao Na kuwaombea.
na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea.
Wanafunzi wake wakawakemea.
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, Mfano wa hao, Ufalme wa mbinguni ni wao.
ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao. Weka mikono yake juu yao.
Ndio.
Akatoka huko.
Kwa hivyo uliyekuwepo hapa ama unayenisikiliza kutoka kule nyumbani ulipo, katika Biblia yako nenda kasome vitabu vyote mpaka utamaliza. Mtoto mdogo abatizwi, ila anabarikiwa. Nilikwambia mwanzoni, mimi ubatizo wangu wa kwanza nilimwagiwa maji kichwani, kama una kumbukumbu vizuri. Nilikwambia mwanzo nilimwagiwa maji kwenye kichwa, lakini nilipokuwa mkubwa na akili zangu timamu, nilipojifunza na nikaamini ukweli, nilipouamini huu ukweli ndipo nikagundua napaswa sasa kufanya maamuzi ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Na maamuzi yangu sikuyajutia na sikuyafanya kwa ajili ya mtu, niliyafanya kwa ajili ya Mungu, maana nilijua ukweli kuhusu Mungu mwenyewe. Na mimi nitoe wito kwako wakati wanakwaya wanaimba katika mikutano hii, Mungu akitujalia, Jumamosi tutakuwa na ubatizo wa maji mengi, ule ambao Yesu yeye mwenyewe alibatizwa, na ndio ubatizo wa Biblia, na kiukweli kabisa ndio ubatizo wa Mungu alioagiza tubatizwe. Na ndio maana kitabu tulichokisoma cha Injili ya Yohana, niombe msomaji arudie hilo fungu, kisha nitaacha kwaya waimbe wakati ukipita mbele. Yohana 3:3 mpaka 5, msomaji.
Yohana sura
Yohana 3:3 mpaka 5.
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje? Yohana 3:3 mpaka 5.
Neno linasema.
Ndio.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Akawaambia.
Akawaambia.
Amini, amini nakuambia.
Amini, amini nakuambia.
Mtu asipozaliwa mara ya pili,
ubatizo unawasilisha tukio la kuzaliwa upya kwa kuzika dhambi zetu, na Yesu anasema mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hatoweza kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia.
Nikodemo akashangaa, mtu anawezaje kuzaliwa tena mara ya pili? Akahitaji aelekezwe kuelewa maana hii ya kuzaliwa mara ya pili.
Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndipo Yesu anamjibu, anamwambia Nikodemo.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndipo Yesu anajibu, anamwambia Nikodemo.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu.
Amini, amini nakuambia.
Amini, amini nakuambia.
Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Haya maneno kutoka kwenye kinywa cha Yesu, anasema mtu asipozaliwa kwa ubatizo ambao ni maji na kwa uweza wa Roho utakaomshukia ndani yake,
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi kamwe kuingia ufalme wa Mungu. Nisikilize, huo ndio ukweli unavyosema. Lakini nini maamuzi yako ndani ya moyo wako baada ya kujua ukweli huu? Ikiwa nafsi yako itaamua na unasema sasa nimeelewa mpaka nilipofikia, najitoa leo, si tu mchungaji uniombee, lakini ikimpendeza Mungu, ubatizo wa maji mengi ambao ni miongoni mwa vielelezo vya kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu, na mimi nimeamua moyoni mwangu najitoa kwa ubatizo huo. Rafiki yangu, wakati kwaya itaimba, pita mbele, nami nitakuwa hapa kukupokea ili niombe pamoja na wewe. Lakini mara baada ya hapo, mchungaji atakuwa na mashauri machache pamoja na wewe namna ambavyo tutalifanikisha tukio hilo. Kwaya karibuni. Wakati huo ni kuombe yule utakayeamua kwa moyo wa kupenda wa kusema sasa nimeamini na ninajitoa kwa Yesu kwa ubatizo, mimi na mchungaji na wazee wa kanisa tutakuwa hapa mbele kukupokea, na Mungu akubariki unapofanya maamuzi. Nipe sauti ngapi? Au zimeenea?
Imani moja na ubatizo pia mmoja. Agizo lake Yesu alisema, nendeni kote ulimwenguni mkahubiri kwa kila kiumbe aaminiye na abatizwe. Kuruka moto si ubatizo, kuingiza maji si ubatizo, kupita bendera si ubatizo, kushika si ubatizo. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Naye Yohana alibatizwa kwa ubatizo huo mmoja na Bwana Yesu, kielelezo cha ubatizo huo mmoja wa kuzamishwa ndani ya maji ni ubatizo huo wa kweli. Kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo, kupita bendera si ubatizo, kushikwa mkono si ubatizo. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Kuzamishwa ndani ya maji na ubatizwe kwa ubatizo huo wa kweli, ni ubatizo huo mmoja. Kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji bendera si ubatizo, kushikwa mkono si ubatizo. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi.
Mkutano wote tunawaalika tusimame sasa. Mkutano wote tunawaalika tunapoenda mwisho wa mikutano yetu tusimame.
Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi.
Jioni ya leo mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter
Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi.
anawaalika washiriki wote mliokaa kwenye viti, sogeeni hapa mbele. Washiriki na waumini wote mlioketi, sogeeni hapa mbele.
Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji yale mengi.
Wote sogeeni hapa mbele. Wale waumini na Washiriki mlio mbali, sogeni hapa karibu.
Zamishwa ndani,
Washiriki wote, wote sogea karibu hapa.
ndani ya maji.
Karibuni mlete joto kwa wageni wetu. Njoni na wageni wenu. Tembea na mgeni wako, usimwache nyuma. Tembea na mgeni wako, usimwache nyuma. Tembea na mgeni wako tunapoenda kuwaombea wageni wote.
Zamishwa ndani, ndani ya maji.
Na tunatamani waumini wote msogee karibu kabisa hapa. Msiwe mbali, ili joto lenu liwepo katika mkutano.
Ndani ya maji. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji. Zamishwa ndani, zamishwa ndani, ndani ya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo ni jioni ya ujasiri wa kufanya maamuzi. Jioni ya kufungua mioyo iliyofungwa. Jioni ya kuondoa hofu. Jioni ya kuondoa mashaka. Jioni ya kuthibitisha kile ulichokisikia. Jioni ya kuamua kusimama upande wa Bwana. Mtumishi wa Bwana mchungaji amenena, si kwa nguvu wala kwa uwezo wake, bali kwa Roho wa Bwana. Na Roho wa Bwana anaita ndani ya moyo wako. Inawezekana bado una maswali na unaweza kusema kesho nayo ni siku nitafanya maamuzi. Tunakutangazia jioni ya leo, kama kabla mtumishi wa Bwana hajasema neno muhimu kwako, moja ya kitu ulichosimama nacho kinakutisha ni wasiwasi, ni kukosa ujasiri. Na katika mikutano hii umesikia na unadhani ya kwamba ukitoka hapa jicho fulani litakutizama umeamua kufanya nini. Sisi tunatangaza jicho la Bwana li mahali hapa. Mungu anakuangalia kwa maamuzi na ujasiri mkubwa ulioufanya. Utasimama peke yako katika ujasiri wa kuokolewa, na hivyo tunakuita tena. Wamejitokeza katika mkutano huu makumi, na tayari katikati ya mkutano huu zaidi ya watu 30, 35 tangu jana wamefanya maamuzi yao kwa ujasiri kwamba tumesikia mtumishi wa Bwana akinena, tumesikia na sasa tunafanya maamuzi yetu wenyewe. Ninakuita wewe mama, ninakukaribisha wewe baba. Bado unaweza ukasema ya kwamba ngoja nikamuulize mume wangu. Mungu anasema anayempenda baba au anayempenda mama, anayempenda ndugu kuliko kumpenda yeye, Mungu anasema hanistahili. Uamuzi wa kumfuata Mungu ukiwa umesimama katika utimamu wako jioni ya leo ni uamuzi peke yako. Tunakuita tena, tunakuita tena, sogea. Kuanzia kesho tutakuwa na darasa la kuwaandaa watu wanaosema tumeamini, tunasimamia uamuzi wetu, tuna ujasiri wa kusimama miguu yetu, hatuhitaji kufuata mtu, hatumfuati mchungaji, tunafuata kile tulichokisikia na kukiamini, na yoyote hawezi kunizuia. Hadharani peupe, giza halijaingia. Mungu anataka ufanye maamuzi, na mtumishi wa Bwana anataka kukuombea sasa, na mtumishi wa Bwana anataka kukuambia, amejitoa mara zote. Ukiniona ninasema lolote nje ya Biblia usinifuate, lakini ameyathibitisha ya Biblia. Ujasiri wa uamuzi wako ndio ushindi wako. Kauli ya kumalizia, ujasiri wa uamuzi wako wewe mama ndio ushindi wako. Ukiona miguu imekufunga na umeelewa, ujue kuna vifungo vingine vitakurudisha nyumbani.
Mtumishi wa Bwana anasema, na kisha tutaomba maombi mafupi na mtumishi wa Bwana.
Basi kabla tujaomba tume niseme maneno mawili kwa wale mliojitoa kwenye ubatizo. Hapa duniani tunapoishi leo tunapita miaka 50 kutoka sasa. Yawezekana wote tuliokuwepo hapa tusiwepo, tutakuwa tumekufa. Kama una miaka 40 ongeza 50, 90. Nani ana uwezo wa kuishi miaka hiyo yote? Na nisisitize, hatujazaliwa ili tuishi sasa. Tumezaliwa ili tufanye maamuzi ya kuchagua kuishi milele. Kwa hiyo binafsi kutoka moyoni niwapongeze kwa hatua mliochukua. Ni hatua ya kufanya maamuzi ya kuishi milele hata kama tutalala kwenye maisha ya sasa. Mungu awabariki na waombea, wasimamie na kuwatunza, na nguvu zozote zilizo kinyume na zisiwe sehemu ya maisha yenu. Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako tumesimama mbele zako, tusamee dhambi zetu. Wako mashujaa ambao wamesikia kweli yako na wameamua kusimama wao wenyewe. Yesu, kwa ujasiri huu shetani amekasirika. Apendi watu wajue kweli na kujitoa kwako. Na sasa nawaombea watoto hawa, nawaweka mikononi mwako, wazingile kwa uweza wa malaika zako watakatifu, watunze na kuwalinda. Usiruhusu jaribu lolote lililo nje na uwezo wao kuwapotosha. Wasimamie, wapatie ushindi, wape tumaini na kuwaongoza katika maamuzi walioyafanya. Na Baba yangu, kwa maamuzi haya nawaombea leo, ujapo mara ya pili kuchukua watu wako, nasi tuwe miongoni mwao. Katika historia ya maisha yetu iliyobaki duniani, tutangulie mbele na kutupatia ushindi katika kila jambo. Lete amani, upendo na muunganiko.